Taarifa ya awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Unaelewa? Yaani hata hizi ripoti za madaktari before hujakwenda ku declare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo, ndio call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana na Ivory Coast. Huyu mchezaji, alafu kwanza Pacome kuitwa national team ya Ivory Coast mmenyamaza. Nilisahau bwana. Kipindi kile AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa. Mkanijia juu mapanga hivi. Wewe hujui mpira wewe? Huyo. Na tumwambia huyu mtu ana shida lakini wamesema aje. Pacome aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia Pacome mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Ni very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, nyie mmemwona Mohamed Salah alivyokuwa treatment yake. Yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waweke effort yao pale. Sio, unaelewa ndugu yangu ukwaje? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao, bwana tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakavyoandikwa. Kwa hiyo sisi tunasubiri sasa hivi kutoka kwao. Usiwe na wasiwasi bwana Ukwaju. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kama shida yako bleach, Azizi bleach ipo.